Moja kati ya stories kubwa zilizochukua headlines jana March 14, 2018 kwenye kiwanda cha Bongo Flava ni pamoja na exclusive interview ya XXL ya Clouds FM na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza, ambapo timu nzima ya XXL walifanya interview na naibu waziri Juliana Shonza na kuhoji masuala mbalimbali kuhusiana na sanaa, ikiwemo maamuzi ya naibu waziri Juliana Shonza ya kufungia baadhi ya wasanii na nyimbo zao kwa madai ya ukosefu wa maadili kama Roma Mkatoliki aliyefungiwa miezi 6 na Nay wa Mitego aliyepewa onyo na kuomba radhi. So baada ya mahojiano hayo yaliyokuwa yamefanywa na kuhudhuriwa na viongozi wa BASATA, BAKITA, huku Wakazi na Vanessa Mdee wakiwa miongoni mwa wasanii waliowakilisha wasanii wenzao, ambapo kila mmoja amepokea majibu ya naibu waziri kwa mtazamo tofauti. Ila kwa upande wa Nay wa Mitego ambaye alipewa onyo na kuomba radhi baada ya interview hiyo, akawa na mtazamo wake na kupelekea kuandika maneno haya katika ukurasa wake wa Twitter. Kwa mahojiano ya leo mtakuwa mmeelewa tatizo ni nini na uona mwisho wa huu mziki umekwamia hapa rasmi mwaka 2018. Mkubwa atabaki kuwa mkubwa na mdogo ataendelea kuwa mdogo, na tusivyo na umoja tunaenda walikoenda ndugu zetu Bongo Movie. Alafu akamalizia kwa kuweka kiemoji kama cha mtu analia. Na huo ndio mtazamo ambao Nay wa Mitego ameuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Lakini ili kuendelea kupata updates kama hizi, endelea tu kukaa karibu na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi. This is AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.